Taasisi yetu hii ya TIRA naishukuru na kuipongeza kwa kuhakikisha kwamba wanaishauri serikali namna bora ya kukinga miradi yake ya kimkakati. Tumeona kwenye presentation miradi na sote tunafahamu miradi ya kimkakati ambapo nchi yetu inatekeleza, lakini vile vile kuhakikisha shughuli za wananchi za kijamii na kiuchumi tunazikinga na sekta ya bima. Jitihada hizi za mamlaka yetu ya bima hapa Tanzania zina malengo ya kuhakikisha ustawi endelevu wa uchumi kwa mustakabali bora wananchi wetu na vizazi vijavyo. Ndugu zangu washiriki, tunatambua jinsi gani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilivyodhamiria kuleta maendeleo kwa wananchi kutokana na mageuzi makubwa ambayo yanaendelea katika sekta zote za uchumi nchini. Serikali vile vile imedhamiria kuvutia wawekezaji kwa kupunguza urasimu katika taratibu za kiuwekezaji. Hivyo, shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii zinazoendelea nchini zinahitaji sekta ya bima iliyo imara ili kuhakikisha maendeleo yetu ya kiuchumi yanalindwa. Sasa kwa kuzingatia hayo, tumekuwa kama serikali tukitunga sheria mbalimbali ambazo zinaweka uhitaji wa bima katika shughuli za uchumi. Pamoja na hizo ni sheria yetu ya bima na sheria ya usalama barabarani ya mwaka 2017, sheria kupitia sheria ya marekebisho mbalimbali, sheria namba 7 ambayo imeainisha maeneo katika kuhakikisha shughuli zote za uchumi zinakingwa na bima.
TIRA ina ofisi tatu kuu kwa mujibu wa maelekezo ya Bodi ya Bima ya Taifa ya mwaka 2018. Bodi ilielekeza kwamba mamlaka iwe na ofisi Dodoma kama head office, Dar es Salaam na Zanzibar. Hizi ofisi tatu zinafanya kazi zote zinazoweza kufanywa na mamlaka, ikiwemo kusimamia, kusajili, kukagua na kutoa elimu kwa umma. Ni karibu tuna Kempinski pale kuna ofisi yetu ya kanda ambayo inaweza kutoa huduma zote za usajili, returns na vitu kama hivyo. Mchango wa sekta ya bima katika pato la taifa kwa miaka 10 umekuwa ukiongezeka. Tuliona ongezeko kubwa sana miaka ya 2015 na 2019. Lakini kwa ujumla niseme tu, kila mwaka tunapata ongezeko zuri, na kwa sasa hivi kwa ripoti ya mwaka huu mchango wetu katika sekta ya bima katika pato la taifa umekuwa 1.68, tunakimbilia 2%. Huu mchango ni kwa bima za umma pamoja na bima za kibiashara.